Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tumefikia katika maana au katika dalili ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Katika vikao vilivyopita tulikuwa tukitaja shahadatu dalilu shahadatu anna Muhammadan an la ilaha illa Allah, na tukataja maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Na leo insha Allah tunaingia katika dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, na dalili ya kushuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na ninyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yanayokutaabisheni. Harisun alaykum, anakuhangaikeni sana. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kutafsiri na kuelezea aya hii ni asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ay min anfus ay min jinsikum. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, ay min jinsikum, maana yake ni kutokana katika jinsia yenu. Bal huwa min bainikum aidan, bali pia anatoka miongoni mwenu wenyewe. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, yeye ndiye aliyempeleka mtume kwenye watu wasiojua kusoma. Rasulan minhum, mtume anayetokamana na wao. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, awasomee aya zake na awatakase. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafunze kitabu na hikima. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ijapokuwa kabla ya haya walikuwa katika upotofu uliodhahiri. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yanakutabisheni. Ai yashuqu alayhi, yani anahuzunika na kuteseka moyoni. Ma shaqqa alaykum, kwa sababu ya tabu na shida mnazopata. Harisun alaykum, anakuhangaikeni sana. Ai ala manfaatikum, yani anakujali sana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani na anahakikisha yani mema yenu na manufaa juu yenu. Wa daf'i dharari ankum, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi kuepusha na madhara. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Ai dhu rafatin wa rahmatin bilmu'minin, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma na rehma kwa waumini. Wa khassa almu'minina bidhalika, Na waumini wametajwa makhsus katika aya kama hii, bilmuminina raufur rahim. Hapa wametajwa waumini makhsus kwa sababu gani? Liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ma'murun bijihadi lkufari walmunafiqin, ameamrishwa, amepewa amri ya kupigana na makafiri na wanafiq, walghilzati alaihim, na kuwa mkali juu yao. Wa hadhihi alawsafu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam tadullu ala annahu rasulullahi haqqan, sifa hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinaonyesha wazi ya kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa haki. Kama dalla ala dhalika qawluhu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Wa qawluhu ta'ala, na pia asema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine, qul, sema, ya ayuhan nas, enyi wanadamu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyote. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema, wal ayatu fi hadha al-ma'na kathiratun jiddan, na aya zinazobeba maana hii na aya ambazo kwamba zinazomaanisha maana hii ni nyingi sana. Tadullu ala anna Muhammadan rasulullahi haqqan, zote zikithibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli na ni mtume wa haki. Basi insha Allah katika kikao tutakachokuja tutakuja kuelezea maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.